Kituo cha Kimataifa cha Haki ICTJ kimeomba kamati ya maridhiano kufuatilia kesi za dhulma za kihistoria na utekelezaji wa ripoti ya Tume ya Haki na Maridhiano TJRC. Mwenyekiti wa tume ya ICTJ Chris Gitari amesema kuwa serikali inapaswa kutenga shilingi bilioni 10 za kuwafidia waathiriwa wa dhulma za kihistoria kama ilivyoahidiwa mwaka wa 2015. Gitari amesisitiza kuwa kamati ya maridhiano ambayo ina zuru kaunti tofauti tofauti kutafuta maoni ya wananchi ipendekeze mbinu za kukabili ukiukaji wa haki za binadamu.
If the government can accept and release the part of the TJRC report that affects this region. Because unless that is addressed, the understanding of the community is that the marginalization goes on.
We are using this opportunity to urge the government to fulfill its promise, which it made in 2015. President Kenyatta made a commitment to establish the Restorative Justice Fund. He allocated 10 billion to it through Treasury. And so what we are doing was to meet communities and have a conversation about what they've gone through and the president's commitment and what are the important things that need to be done as part of their sense and feeling of being part of this Kenya which we were trying to build, called the New Kenya.